Na kutuma katika garden ya Eden pale vile, na nimekupatia kila kitu, nimekupatia wanyama pale katika hii garden ya Eden, nimekupatia miti yote pale Adamu, nimekupatia matunda yote, chakula kipo, hautapata shida Adamu, hautatoa jasho.
Mhm. Jamani. Mhm. Mhm. Chemi chemi za maji. Mm. Ndio.
We kazi yako itakuwa ni kulala, kunywa, kula peke yake.
Ramu starehe.
No sweat and everything is there Adam.
Bwana we.
Ushaona?
Mm.
Lakini Mungu vile vile pia akacheki Adamu yuko peke yake jamani.
Eh.
Akipiga kona hivi anakutana na simba.
Mm.
Akipiga kona hivi anakutana na ndege.
Mm.
Akipiga kona hivi anakutana tu na avocado peke yake.
Bwana we.
Akienda upande ule mwingine ni miembe peke yake anaangalia.
Mm.
Upande wa chini pale karibu na mto ilikuwa ni michungwa peke yake. Akipanda hivi ni maapples peke yake. Akienda upande ule mwingine anaona matomoko peke yake. Mungu akaona, lakini huyu jamaa ameboeka bwana.
Mhm.
This guy, this life is so boring.
Kuna vile bana ako lonely lonely huyu.
This guy is so lonely by the way.
Lazima nimfikirie kidogo.
Mungu akaketi akajiuliza, nimletee tena Josefu?
Ah.
Akaona hapana. Sasa Josefu atakuwa anapiga tu story tu the same every day.
Mm, mm, mm.
Akaona nimletee mtu ambaye ni tofauti.
Mhm.
Mungu akafikiria akaona, by the way, naweza kumletea mtu ambaye ni tofauti na jinsia yake.
Kipulupulu.
Akamwona, wacha basi nimtengezee kipolopolo pale vile.
Ai, jamani.
Sasa hiki kipulupulu Mungu akajiuliza kitatoka wapi?
Ehe.
Akaona kwa sababu kukuwe na ile connectivity, kukuwe na ile compatibility, kukuwe na ile conjunction whatever.
Ndio. Ye. Conjunction. Eh.
Akaona what I will do, huyu mtu nitamtengeneza kutokana na ubavu wake.
Ndio. Huyu huyu Adamu bavu wake.
Huyu ubavu wa Adamu mmoja kutoka ni kulia ama ni kushoto?
Ni. Eh.
Okay.
Ni sawa mchungaji.
So that is a big question by the way I'm posing this morning.
Eh. By the way.
Mungu alitoa ubavu wa Adamu wa kulia ama wa kushoto?
Ama Anthony ndiye ma tweet tweet. Lofty Matambo. Tweet tweet haraka.
So kwa wale ambao wanajua, je, ubavu wa Eve kutengenezwa kutoka kwa Adamu ulitoka kutoka from the left side ama from the right side?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Anyway, ukiwa unatujibu kama ni left ama ni right.
Ni ubavu.
Akasema lakini sitaki ajue nini kinaendelea.
Ndio.
Mwenyezi Mungu, unajua yani Mwenyezi Mungu, yani he was very strategic by the way, Almighty God.
Akafanyaje Mungu?
Akasema sitaki ajue chochote ambacho kile kinaendelea.
Eh.
Akamlalisha Adamu fofofo,
Asijue, asielewe, asitambue.
asielewe, asitambue chochote.
Bwana we.
Basi Adamu alipolala pale, Mwenyezi Mungu akiwa amekalia kiti cha enzi akautoa ubavu mmoja pale.
Eh. Ndio. Bwana we.
Alipotoa ubavu mmoja pale, akamchora Eve, mtoto kipolopolo, mtoto oh my God.
Ndio. Hai. Namba 8 baby.
Ehe.
Hai wewe.
Eve basi akatengenezwa.
Ndio.
Alipotengenezwa akashikishwa.
Adamu anaambiwa amka wewe.
Adamu akashtuka, nani?
Amka wewe, acha hizo. Cheki maneno.
Adamu akashtuka, tena ni nini jamani?
Eh. Jamani wewe.
Akamsorora, akamcheki.
Umeletea mboga.
Ehe.
Eh.
Lakini Mwenyezi Mungu pia alikuwa na sheria zake.
Eh.
Tafadhali kuleni chochote kile katika hii garden ya Eden, lakini tafadhali kama mnaniheshimu na kama mnaniabudu, tafadhali, narejelea Mwenyezi Mungu, nadhani alirejelea karibu mara 10.
Ndio. Mm. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Tafadhali, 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 tafadhali,
Chote kuleni lakini
lile tunda ambalo liko katikati pale ya gadeni ya Eden, jamani, msiliguse.
ndio. Eh. Don't touch it.
Mkiligusa mtaniudhi, mkiligusa mtakuwa mmenikosea, mkiligusa mtakuwa mmetenda dhambi.
Bwana we. Mm. Eh.
Adamu na hivyo akasema, sawa Mwenyezi Mungu Bwana,
Hatutakula lile tunda.
wewe ndio kiongozi, we cannot go against your word.
Ah.
Wakaanza kuishi pale, wakaanza kuishi kidogo, wanawafukuzana pale katika Eden, abujubujubuju.
Mm. Ah.
Hey, wakati wote by the way, wote hakuna mtu alikuwa na majoho, hakuna mtu alikuwa na koti, hakuna mtu alikuwa na sketi, hakuna mtu alikuwa na t-shirt, hakuna mtu alikuwa na overall, hakuna mtu alikuwa amevaa mwiba.
Tababa. Mm. Mm. Oh. Sure. Hivyo ulivyo. Ayayayayaya. Ndio.
Ushaona?
Eh eh.
Yaani ilikuwa ni hivyo hivyo, na walikuwa hawajui by the way.
Hivyo. Ah ah.
Funny thing, walikuwa hawajui.
Watu tu wako sawa tu.
Nobody knew that they were naked.
Mm.
Lakini kama kawaida, shetani bwana Shetani bwana akaanza kumchombeza chombeza Eve. We lakini ni nini wewe bwana wewe? Wewe acha zako bwana. Ati Mungu amesema msikule lile tunda liko katikati. Hii aliwaambia ni kwa nini bwana?
Hawatakii Mungu.
Acheni bwana. Huyu Mungu pia bana bwana, huyu Mungu pia bana ni selfish bana.
Anaonea gere.
He's a selfish God. Kwa nini hataki mkule ile tunda na najua kwamba ndio the most sweetest fruit katika hii garden ya Eden.
Eden.
That is the most. Eve akamwambia hapana.
Hataki mpate utamu nyinyi.
Eve akamwambia hapana, there are apples, a lot of apples here that are so sweet.
Kuna mavaa huku.
Kuna avocado ziko hapa.
Kuna machungwa kibao.
Yule nyoka akamwambia basi you don't know.
Pale wewe unachezwa chezwa tu huku kando.
Haujui. Haujui kama unafikiri apple ni tamu, ile ndio tamu zaidi.
Akafikiria utamu wa hapo na mbwa nini ndio zaidi.
If you go for real? Akaambiwa yes, for real. Guy, yaki you are lying. Akaambiwa no, I'm not lying. I'm telling you the truth. But God said we should not take that fruit. No, God hawapendi. Na unajua tena wanasema kiboko wa mwanaume ni mwanamke.
Bwana we.
Eve akarejea pale kwa Adamu jamani.
Ai, ai, ai.
Adamu antulia pale, amejituliza, anapunga unyunyu. Anapunga upepo pale. Eve akamwambia listen my dear. Hatutakani tule lile tunda kwa sababu ndio tamu zaidi katika hii Eden. For real? Akarukia for real?
Sure.
Akaambiwa yes, for real darling. So should we try? Should we bite?
But take it, babe. Aki babe ichukue.
Akamwambia babe, just bite babe.
Aki God ni kama hatupendi.
Guy, just bite. Have a taste. Walipo bite tu, ha? Adamu. Adamu. Nilikwambia nini?
Ndio.
Mungu alituambia tusile ili tunda. Mbona umenikosea Adamu?
Ai, ai.
Kidogo amejishtukia tu kwa uchi. Ala, hiyo ni? Ya, hiyo ni?
Wamerealize sasa.
Hey.
Ai, ai, ai.
Hiyo ni? Mbona uko hivi? Ala, kumbe unakuwaga hivi? Wakarealize kwamba mazee wako uchi. Ndio Mungu akamwambia basi kuanzia leo kwa sababu mmenikosea, nawafukuza kutoka katika hii garden ya Eden. Na ewe wewe Adamu, utakula kwa kutoa jasho.
Ndio. jasho,
Na wewe Eve utazaa kwa uchungu.
Utazaa kwa uchungu.
Na wewe nyoka, basi kutembea kwako ni kutumia tumbo mpaka leo mpaka kesho.
Ai, ai, ai.
Kwa hivyo kuteseka kwako kote Adamu ndo alifanya.
Ni Adamu. Alikula tunda, sasa Tunakuliwa Fare huku. Ai. Adamu. This gender, this gender, this gender.